Kuja hapa juu, baba yao. Kwa baba yao si kitu kidogo.
Wadosi wetu, our national leaders na principals wetu, former vice president wetu Mheshimiwa Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, Waziri Eugene Wamalwa, our immediate deputy president na people's deputy president, na kiongozi wa mlima na chama ambaye tunangojea, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na Mheshimiwa Principal kutoka kwa Abagusii ambaye amerepresent principal yule ambaye amechelewa kidogo, Matiang'i, Senator Onyonka ambaye ako hapa, senators wale wengine ambayo wako hapa, wale wa kuchaguliwa na wale walikuweko, magavana najua wengi watakuja walikuwa kama mimi, wajumbe wale mko ndani kwa jiko na wale ambayo walichaguliwa walikuweko, MCAs ambayo wale wako ndani na wale ambaye wanakuja, na viongozi wengine wote. God is good and all the time.
God is good.
Mimi ni Waititu baba yao. Mimi nilianza na kuwa councillor, nikakuwa deputy mayor Nairobi, nikakuwa mjumbe wa Embakasi, nikakuwa assistant minister maji, mjumbe wa Kabete, nikakuwa governor ambaye nilinyoroshwa baada ya miaka 2. Hii maneno ya impeachment msicheze nayo. Ukiona mtu ambaye anakuwa impeached ni yule ambaye hatakikani na serikali, hakuwagi na makosa mengine, lakini lazima awekelewe makosa ndio atolewe kwa kiti. Kwa hivyo sisi ndio maveteran wa kuwa impeached. Hiyo ni kitu ambayo tumezoea, lakini kuwa impeached does not mean that you utasimama kiti. Hiyo ni misconception ambaye ya wale watu wanataka kupiga mtu kisiasa. Bora huja exhaust channels of appeal, utasimama. Lakini ukipita Supreme Court ikatae appeal zako, sasa hapo ndio utakuwa na shida, lakini bado unaweza enda East African Court of Justice. Kama Sonko amepitia huko na amerudishwa tena, Sonko atasimama kama sisi. Mimi nitakuwa kwa kusimama, lazima nitasimama, Mungu akinijalia, kwa sababu wananchi ndio wanachaguanga mtu, sio mtu yule, sio kiongozi. Mimi niko hapa Nairobi kusimama kama governor. Niliponea chupuchupu last time, hii wakati hii vile mimi nachora, mimi naenda, mimi naona wananchi mambo iko sawa. Kwa hivyo asanteni sana viongozi wetu kwa kuungana, mmetuonesha picha mzuri sana. Wananchi wetu leo watalala wakingorota, wakiota vizuri sana. Yule alikuwa juzi anasema ati wengine wanahara. Pahali yako saa hii mimi najua anaona simu yake, anaona WhatsApp akiwa, anaona simu yake akiwa kwa choo. Yeye anahara saa hii kwa sababu akiona hii timu iko hapa anajua ako nyumbani. Kwa hivyo this is the government in waiting, na sisi tunataka muendelee tu hivyo hivyo. Mungu atujalie hata kabla ya 2027 mimi naona hii jamaa atakuwa ameenda, Kasongo atakuwa nyumbani, ndio mchukue usukani. God bless you na thank you so much.
Thank you, thank you Mheshimiwa. Sasa nitamuita